4 sitawahi sahau. Na wenye tulisoma na wao wanaijua vizuri sana.
Okay.
Tumefungua shule na walimu wako na hii utoto ya kusema ati opening exam kesho yake pa ndio hii.
Yesu wangu.
Tumeletewa composition kama kawaida ya kuandika.
Mhm.
Nimechagua Bosco.
Okay.
Bosco ndiye alikuwa anatushikilia huko nyuma tusiyemwagike. Kwa Makrist, eh?
Eh, boss. Ni yule Bosco ambaye sasa anawasaidia kwa leakage kidogo, anawapa something. Yeye ndo anang'ara huko juu.
Kwa Makrist yeye ndo anatushikilia huku nyuma, yani yeye ndio huyo ndio alikuwa kitinda mimba wa darasa yetu.
Ah, yeye ndo kitinda mimba. Yaani yeye ndio anafuga.
Na ilikuwa wazi, ilikuwa wazi. Okay, sitaki kuongea vibaya, lakini kulikuwa na hao wanafunzi wenye vitinda mimba tu.
Unajua tu vitinda mimba wapo.
Alikuwa ni Bosco mwenye hata aambiwe nini haoni. Unamwambia 1 plus 1, anajaribu kuona hiyo 1 mbele yake haoni kabisa.
Haipatikani kabisa.
So tumeletewa composition tu, right, to class 4 ndo tumefungua hivi na tumeenda new class 4.
Ehe.
Unajua ni ile mmeingia from class 3 transition, tume move to the next class, na ndio mara ya kwanza kuandika composition.
Oh, sasa mume move to the next class. Ambapo haitafanyika this year. Ehe.
Tukaletewa tu tuandike my Christmas holiday, na mwalimu akasema msikuwe na pressure.
Eh, okay.
Yes, tukaandika composition, wengi wetu tukang'ang'ana, tukaandika paragraph moja, wengine wakang'ang'ana wakafika sentence moja, my Christmas was my Christmas, Christmas is my Christmas.
Ah.
Kumbuka ile unarudia rudia hiyo topic ya mwalimu tu.
Hata kwa hiyo topic bado unaandika jina lako. My name is.
My name is Francis because of Christmas. And Christmas we go church, we come back home, chapati, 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 my Christmas.
Okay.
Unajua unaendelea kujieleza polepole tu.
Eh,
Wacha nikwambie, mwalimu akienda kusahihisha pepa akapata karatasi za wanafunzi wote kwa klasi zimeandikwa tu hizo broken broken.
eh,
Ghafla bin vu, karatasi ya Bosco imejaa page zote nne.
eh. Yes, wow.
Mwalimu akasimama akasema, mama yangu, Bosco is back to the roots. Bosco is my best student, the pupil.
Bosco ameandika
Amejaza pepa zote nne, pages nne.
nini?
Handwriting ni mbaya lakini amejaza tu. My friend.
Eh, eh, ameandika nini jamani Bosco?
Kumbe Bosco, unajua tukiwa primary school tulikuwa tunaekelea pepa za mtihani kwa vitabu za exercise book, na tulikuwa tunazikava na newspaper.
Eh, yes. Ah, okay. Nakumbuka.
Kitabu cha newspaper cha Bosco kilikuwa kimekavwa na page ya obituaries.
Eh, eh.
So composition ya Bosco ilikuwa kama hivi.
Twende nayo. Oh, sasa hii unasoma composition yake Bosco.
Bosco alikopi obituary.
Sasa twende nalo. Soma composition ya Bosco.
Topic: Christmas holiday.
Twende nalo.
It is with humble acceptance of God's will that we announce the sudden death of Martin Odongo
It has been promoted to glory.
following a short illness. Was the father-in-law. Mpaka composition ya Bosco ilikuja kuishia na family and friends are meeting daily for prayers and mass at his home in Nyakemincha, Nyamira County.